Waliomuua walikuwa ni syndicate ya watu ambao walikuwa wametumwa baada ya kuonekana kwamba huyo anapinga vita vya pembe za ndovu. Na haya yote yametokana baada ya kuwa amekamatwa na kutiwa hatiani kwa malkia wa pembe za ndovu. Kwa hiyo kupitia kwake ndio ikawa triggered, wakawa wanaanza kutafutwa mpaka na hawa wengine. Mwanamke yuko mmoja na wanaume wako 10, na kati ya hao kuna Warundi wawili. Hao ndio ambao inaonekana kwamba walikodiwa kutoka Burundi kwa kushirikiana na watu waliokuwepo huku Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha hayo mauaji ambayo walikuwa wameyapanga kumuua huyo Derek Lote.
Kesi imesikilizwa kwenye kama wana kesi ya kujibu au la, waliondolewa washtakiwa 7, tukabaki na washtakiwa 11 ambao walienda kwenye utetezi, na mpaka leo maamuzi yametoka, wote 11 wametiwa hatiani.